Okay, mtazamaji wa Fetty Media, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Kama kaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na burudani, lakini pia kuhusiana na mikasa. Siku ya leo tumeweza kupata upako, naweza nikasema hivyo, maana tumekutana na watumishi wa Mungu wanaofahamika kama mapacha wa Mungu. Kuna mambo mengi sana tutakwenda kuzungumza nao. Kaka, mambo vipi?
Poa vipi kaka?
Poa kabisa.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, tumsifu Yesu Kristo ndugu yangu.
Nataka kwanza uwasalimie hapa watu wa Mungu ambao wanakutazama.
Bwana Yesu asifiwe watu wangu. Natumaini mwazima. Endelea kuwa nasi katika interview tutakapoanza mpaka tutakapomaliza. Ubarikiwe.
Kati yenu hapa Kulwa yupi na Doto ni nani?
Mimi ni Kulwa, huyu ni Doto. Yeah.
Hapa kwa majina mnaweza mkajitambulisha hapa, mtazamaji wa Fetty Media apate kuwafahamu.
Mimi naitwa Richard Steven Kawite.
Leonard Steven Kawite.
Kwa wote ni wakina Kawite. Naweza nikasema Kawite Square wamekutana.
Kabisa.
Siku ya jana mmeweza kuzindua nyimbo yenu ya Only You. Mna lipi la kuambia mashabiki zenu kwanza tukianzia hapo?
Sio nyimbo tu. Jana tume be introduced, yani tumeintroduciwa kwamba tumetambulishwa kwamba kuna wasanii wapya wameingia wa gospel ya Mapacha wa Mungu, lakini pia ilikuwa na nafasi ya kutambulisha pia nyimbo ambayo inaitwa Only You. Ni nyimbo nzuri, ni nyimbo ambayo haifanani na flavor yoyote. Sisi tuna flavor yetu kabisa. Kwa hiyo watu waende wakaisikilize, watapata baraka sana kupitia nyimbo hiyo. Amina.
Mashabiki tunaomba kwanza mtusupport sana kwenye all digital platform tunapatikana kwa Mapacha wa Mungu. Kazi ni nzuri sana, mziki mzuri wa gospel tumefanya, flavor nzuri, kwa hiyo karibuni kuitazama sana.
Okay, lakini tunaona ni vijana wadogo sana, imezoeleka ni utamaduni huko mitaani, wanaonaga watu ambao wameamua kwenda kuimba injili ama kuokoka ni watu wazima ambao washapitia vitu vingi sana. Ni mkasa gani ambao mlikutana nao mpaka mkaamua kujiingiza katika masuala ya injili?
Hamna mkasa tuliokutana nao. Tumeamua tu wenyewe kuingia, lakini pia tunaweza tukasema ni wito. Lakini pia Mungu mwenyewe ameagiza vijana ndo wakaitangaze injili na sio wazee. Kwa hiyo sisi umri wetu ambao kwa sasa tunavyomwimbia Mungu, watu wanaopata baraka kupitia sisi ndio umri sahihi. Ndio kwa sababu sasa hivi tuna nguvu za kuimba nini, lakini baadaye tutakuwa hatuna tena hizo nguvu. Kwa hiyo ni sahihi kabisa kumwimbia Mungu tukiwa kwenye umri huu. Lakini hamna mkasa wote ambao tumekutana nao ambao ukasababisha mpaka sisi tuingie kwenye nyimbo za injili. Yeah.
Okay, labda pengine changamoto gani ambazo mnakutana nazo sasa katika uimbaji wa nyimbo za injili?
Hamna kitu ambacho hakina changamoto. Hata kwa Mungu pia kuna changamoto, lakini ukimuomba Mungu anaweza kuzitoa hizo changamoto. Ila Mungu anaweza kukupa changamoto ili apime imani yako pale unapopata changamoto. Changamoto zipo. Mfano muda mwingine unaweza ukarekodi nyimbo nzima ukaipeleka kwenye management ikasema sio nzuri. Sana. Nyimbo nyingi zaidi ya 4.
Sana.
Management inakwambia hamna, hapo tafuteni nyingine. Hiyo pia ni moja ya changamoto. Muda mwingine unaenda studio unakuwa hauna kitu kichwani, unamuomba sana Mungu upate, lakini bado kinakuwa kiji. Kwa hiyo hizo changamoto ni nyingi sana.
Kuzinguliwa na maproducer, producer kuvimba kwenda kufanya session, producer unakesha afu hamna kitu mnakifanya. Yaani changamoto zipo nyingi sana, nyingi nyingi nyingi.
Sheka labda kutamani kuimba muziki wa Bongo Flava?
Hapana. Hatujawahi.
Naona wasanii wa Bongo Flava waga wanatoa nyimbo za dini. Wanatoa labda remix zile.
Sasa muziki moja kwa moja kwenye gospel.
Tumeanza muziki moja kwa moja kwenye gospel. Yaani idea ya muziki wetu moja kwa moja umekuja kwenye gospel.
Na sisi tunataka tuahidi. Tunawaahidi wa Tanzania wote na dunia kama itaona, hatutobadilisha aina ya muziki kwa sababu ni wito kwa Mungu.
Then tutafanya tu my inspiration song.
Ikatokea labda msanii kama Harmonize ametoa nyimbo afu ni nyimbo ambayo inahusiana na Mungu, afu akasema ndugu zangu hapa kaeni hapa katika verse ya pili.
Tayari ni nyimbo ambayo inahusiana. Tuendelee na swali jingine.
Lakini Bongo Flava
tunaimba.
Tunaimba
Sisi tunamtaja Mungu, sisi tuna base kwenye content yetu.
Sikiliza, Unataja aina ya muziki au unataja nini? Au unataja nini?
Aina ya muziki yani mabiti, Bongo Flava, kila kitu na melody zile.
Tunaimba muziki wowote unaojua wewe duniani ambao una msifu Mungu.
Kama hip hop ya Mungu, R&B, gospel.
Hip hop, gospel, R&B, Sijui nini, R&B, I mean amapiano, lakini kama inamsifu Mungu tunafanya, tunapita nayo.
hata sengeli
Mfano ile nyimbo kama ya Founder TZ ni nyimbo ambayo inahusu kama life hivi ya kwamba nitatokaje. Vipi nyimbo kama zile mnaweza kupiga?
Hizo tunapiga hizo.
Inspiration song tunafanya.
Hizo yani uhakika.
Hebu tupe kionjo kidogo ngoma ya Founder TZ.
Ngoma imetoka juzi hiyo, sijaikariri.
Ile imetoka juzi bado, lakini sisi ni wepesi sana kukalili.
Haipo kichwani. Lakini
Kesho tu yote ipo kichwani. Yote.
na mpaka tuisikilize. Lakini sasa hivi ukiangalia yani tuna kwa sababu si wenyewe muda mwingi tunakuwa tunaandika mistari ya kwetu sisi nini. Kwa hiyo tunashindwa hata kukariri nyimbo nyingine. Otherwise kwa labda tunaweza tukasema tunaziimba sana ili na sisi tupate kitu kwenye hizo nyimbo za gospel hivyo. Lakini hiyo ya Founder ndani ya siku mbili tu itakuwa tayari ishakaa kichwani.
Na lipi la kumwambia sasa Founder TZ? Maana ni kijana ambaye anajituma, kijana mdogo sana.
Dogo akaze, Mungu atamtoa. Wasanii wengi sana wameanzia wakiwa na umri mdogo kama yeye, na mfano mzuri wa Tanzania, na mpaka sasa hivi tunavyoongea na maisha mazuri, public figure, kina Dogo Janja, kina Young Dee wale, kina Young Killer. Dogo Janja ameanza kuimba akiwa mtoto kabisa, sijui miaka 9 sijui 8.
Slay anaenda kusema kwa mama alikuwa mdogo kama yeye.
Kina Slay wameimba, wametoka na mazuri, maisha yao yanaenda na familia zao zinaishi. Kwa hiyo Dogo naye akaze, atakutana na vikwazo vingi sana kwenye mziki, lakini avumilie, maisha yataenda. Mungu anakwambia uvumilie, ukivumilia Mungu anakushika. Kwa hiyo kupitia uvumilivu wake ndo Mungu ataendelea kumbariki, na sisi tunamuombea kwa Mungu afanikiwe, familia yake ijulikane, ipate kibali, iishi maisha mazuri kupitia yeye hivyo. Hatuwezi tukapita kwenye nyimbo kama Shu. Shu, kwani Shu ndo ipi?
Nyimbo yake mpya. Kwa hiyo shuju.
Ile. Ndio sawa sawa. Naijua.
Ila Harmonize matatizo.
Tunapita.
Matatizo tunapita au ile sijui never never never.
Sikiliza, inspiration song ni nyimbo yoyote ambayo haihusiani na mapenzi, haihusiani na dunia.
Anaimba mtu wa gospel
Lakini ukiangalia kwa upande mwingine, kwa mfano kama hizo nyimbo ambazo wanasema mnaweza kupita, sija kuzisikia hata kanisani.
Kanisani. Yes, haziwezi kupigwa kanisani kwa sababu zile ni inspiration song, sio nyimbo za gospel. Nyimbo zinazopigwa kanisani nyimbo za gospel. Nyimbo ambazo zinamsifu Mungu tu ndo zitapigwa kanisani. Lakini tukiongelea inspiration song ni nyimbo ambayo sio lazima ipigwe kanisani, lakini ni nyimbo ambayo inahamasisha. Unajua inspiration song sio lazima iwe nyimbo ya gospel. Nyimbo ya gospel ni nyimbo ambayo sisi Wakristo tunazitumia kumtumikia Mungu, kumsifu Mungu kwa kupitia mziki. Sijui ushaelewa vizuri. Lakini nyimbo za nyimbo ambazo zinahamasisha usikate tamaa, usifanyeje. Sijui ushaelewa vizuri ndugu yangu.
Kwa hiyo nyimbo mnaweza kuzipiga tu fresh.
na msanii yoyote.
Ai. Na nafikiri next song itakuwa inspiration.
Hebu tupigie ngoma tugusie hapa kidogo yani. Watazamaji wapate kusikia ngoma ya aina hiyo.
Tugusie. Hatuwezi.
Kuna nyimbo yetu itakuja inaitwa Mwachie Mungu muda si mrefu. Yaani kwamba hiyo ina inspire kwamba kila kitu ambacho kinatokea katika dunia mwachie Mungu, Mungu atakusaidia, utasolve, maisha yataenda. Ikitokea umeomba kazi umekosa, piga magoti kwa Mungu. Ikitokea sijui umedhulumiwa, mwachie Mungu, itakuja.
Ni inspiration song.
Inspiration itakuja.
Okay, kwa hiyo ikitokea collab pamoja na Founder TZ tunamwachia Mungu.
Sio founder, msanii yoyote ambaye anahitaji tufanye naye inspiration song tunapita naye. Juzi umemwona Utachilambo, ni msanii mzuri sana wa gospel, ameimba na Jux.
Kaimba na Jux.
Jux ni msanii wa nyimbo za dunia, sio? Lakini Utachilambo ni msanii wa nyimbo za gospel kwa sababu ile nyimbo aloimba ni inspiration song, sio nyimbo ya gospel. Ushanifahamu vizuri eh?
Kwa ina maana hapo kwa upande wenu hamwangalii mtu ila mnaangalia kitu.
Msanii yoyote wa gospel ana uwezo wa kupita na msanii yoyote unayemjua wewe, hata wewe anaimba nini, lakini nyimbo anayoimba iwe ni nyimbo ya kuhamasisha, sio nyimbo ya mapenzi au kitu chingine, au nyimbo za dunia za Club Benga. Hapana, sio sawa.
Okay, kwa hiyo hata ikitokea Harmonize amewatafuta hapo anataka niwasaini Konde Gang, ila nyinyi mtaenda tu pale kwa ajili ya kuimba nyimbo za.
Ni wa Konde Gang.
Kwa nini?
Konde Gang.
Sasa nyewe mnaenda pale hamwendi kufanya, hamwendi kuimba Bongo Flava mnaenda.
Tupo kwenye lebo, si hatuwezi kubetray lebo.
Sawa.
Yaani kwa mfano sasa ndo mkataba ushaisha.
Inawezekana tukasainiwa. Lakini si content yetu ni kumwimbia Mungu. Sawa, ile ni biashara.
Unakuta sasa umesaini afu anakuambia hii ngoma lazima niwashirikishe.
Alafu yeye anaimba dini.
Sio dini.
Hatuwezi tukaimba sasa.
Harmonize ameimba nyimbo ya Emoyo, Emoyo we.
Yeah, mfano mzuri.
Ile ni Isa, ile sio inspiration song. Ile ni nyimbo ya gospel.
Lakini kwa sababu Harmonize naye ameimba gospel.
Sasa yule mama amemshirikisha Harmonize.
Wameimba nyimbo ya nini? Ya gospel.
Ya gospel.
Harmonize hajamshirikisha yule mama waimbe nyimbo ya Teacher Konde.
Ya dunia. Yeah.
Sijui ushaelewa vizuri? Ah no, nyimbo ya lakini ni nyimbo ya dunia. Kwa hiyo huu mziki nao uweza, lakini wasanii wa gospel wana uwezo wa kuwashirikisha wasanii wengine ili waimbe gospel au waimbe inspiration song. Lakini wasanii wa dunia hawawezi kutushirikisha sisi wasanii wa gospel kuimba nyimbo za kidunia.
Otherwise kuna nyimbo ya inspiration song.
Sasa wazi kuna nyimbo ya inspiration.
Basi sawa, mimi nawashukuru sana. Labda mna lolote la kumalizia ile kwa mashabiki zenu ambao wanatazama hapo.
Karibuni kuangalia kazi yetu mpya. Jana pia tumetambulishwa na Emmanuel Mbasha, tupo chini ya lebo ya Emmanuel Mbasha kuanzia jana. Kwa hiyo tunawakaribisha kuja kuangalia kazi zetu, kazi yetu mpya Mapacha wa Mungu kwenye all digital platform, and social media zote, Instagram.